Nataka niombe na wewe ambaye unasumbuliwa na ndoto mbaya. Umekuwa ni mtu ambaye unaota ndoto mbaya zinakupa hofu. Unaota ndoto baada ya kuamka na kushtuka, mapigo yako ya moyo yanaenda mbio. Unasikia kupoteza amani kabisa. Unasikia ni kama kuna hali ngumu ilikuwa inaendelea kwako kwa njia ya ndoto. Maombi haya yataenda kukusaidia na kukutoa kwenye hicho kifungo cha ndoto mbaya. Wakati mwingine Mungu anaweza akawa anatusemesha kwa njia ya ndoto. Ndio, Mungu anaweza kuzungumza na mtu kwa njia ya ndoto, mara ya kwanza, mara ya pili, hata mara ya tatu kama hajaelewa. Mungu anaweza kuzungumza na sisi kwa njia ya ndoto, lakini pia mashambulizi ya adui yanaweza kawa yanatukabili kwa njia ya ndoto. Kuna mtu unateswa na ndoto mbaya, maisha yako yamekuwa ni ya hofu, hauna amani, hauna furaha, unasikia ndoto mbaya zinakutesa, unasikia ndoto mbaya zinakusumbua. Nipo mahali hapa kukufungua kwenye hilo teso la ndoto mbaya, kukufungua kwenye hicho kifungo cha ndoto mbaya. Haijalishi ndoto yako inachochewa na nani, haijalishi ndoto yako inasukumwa na nini, Mungu ataenda kukusaidia. Ukisoma vizuri kitabu cha Ayubu ile sura ya 7 mstari wa 13 na kuendelea, utaona ndoto ambavyo ilikuwa inamfadhaisha Ayubu, lakini katikati yao yote Mungu aliweza kumuondolea teso hilo. Nami niko hapa kukutamkia neno la ufungulivu dhidi ya ndoto inayokusumbua, neno la uponyaji dhidi ya hofu ya ndoto mbaya inayokusumbua. Hakuna neno gumu linalomshinda Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Mungu ameahidi kutupa amani na usingizi wa amani kabisa kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 4 mstari wa 8. Natambua ya kwamba hofu ya mauti, hofu ya ndoto, hofu ya vitu vibaya vinavyoendelea usiku vinaweza kusababisha ukawa ni mtu unayeogopa, vinaweza kukusababisha ukawa ni mtu ambaye hauna raha, hauna amani. Unashtuka usiku, mapigo ya moyo yanaenda mbio, unashtuka usiku, unaona ni kama kuna vita kubwa ulikuwa unaendelea nayo. Na kuombea Mungu akupake mafuta, Mungu akupe amani, Mungu akupe wepesi. Hizo ndoto ambazo zinakufuatilia Mungu aende kuziondoa, akupatie ndoto njema. Hakuna mtu ambaye anatamani na kufurahia kuota ndoto mbaya. Ndoto zinafadhaisha, ndoto zinaondoa amani. Nakumbuka kwenye maandiko matakatifu nyakati ambazo Farao alikuwa ameota ndoto, ile ndoto ikamsumbua ikamtesa. Vivyo hivyo huenda na wewe kuna ndoto umeiota inakutesa, imeondoa amani ya moyo wako, na kutamkia kwa jina la Yesu, Bwana akupe ufungulivu, Bwana akupe ufungulivu. Nisaidie kuweka mkono kwenye macho yako kama hivi. Baba, katika jina la Yesu namwombea mtu mmoja ambaye yuko kwenye teso la ndoto mbaya. Ninaenda kila kinyume na kila ndoto mbaya ambazo zinakutesa, zikuachie katika jina la Yesu. Ewe roho ya giza, ewe ndoto mbaya za usiku, ewe mashambulizi ya ndoto mbaya, hofu ya usiku, vitisho vya usiku, vita ya usiku inayoendelea, mapepo na nguvu za giza za kila namna, uchawi na uganga unaoendelea kwako, kukupa hofu ya ndoto, kukupa hofu ya usiku, ninaipiga hiyo roho chafu, naipiga hiyo ndoto mbaya. Ewe mawazo ya ndoto mbaya, ewe pepo uliyekaa kwenye kitanda, uliyekaa chini ya kitanda, na kuondoa na kukukemea kabisa. Toka, mwachie mtu huyu kuanzia sasa. Toka, mwachie mtu huyu kuanzia sasa, na kufungua kwenye hicho kifungo cha ndoto mbaya, na kuondolea hicho kifungo cha ndoto mbaya, hizo ndoto zinazokutesa ambazo zimekukosekania majibu. Unasema, mtumishi wa Mungu, nina mandoto na nitesa, sina majibu ya ndoto hizo. Mwingine umekuwa ukifuatiliwa na mapepo ya usiku, umekuwa ukifuatiliwa na majini mahaba, mwingine umekuwa ukifuatiliwa na mizimu na watu waliokufa, mwingine umekuwa ukifuatiliwa na maroho ya nyoka. Na ipiga hiyo ndoto mbaya inayokufuatilia, unatumikishwa, unalishwa vyakula na kufungua kwa jina la Yesu. Mandoto ya watu waliokufa, mandoto ya kuvikwa sanda, mandoto ya kuota unarudi kijijini tu kila siku, ndoto za kuota upo shule unafanya mtihani unaferi, na kufungua kwenye hizo ndoto mbaya, vifungo vyote vya ndoto mbaya na vikemea katika jina la Yesu. Wewe unayeteswa na ndoto, Mungu akufungue kuanzia sasa, na litakasa lango lako la ndoto. Uko mwingine unaota ndoto na sahau, na kutakasa kuanzia sasa. Adui asikuibie ndoto zako, adui asikuibie siri zako. Mungu akupe wepesi, fahamu zako nazikomboa, na komboa mishipa yako ya fahamu. Ipokee taarifa njema, ipokee ndoto nzuri, na kukonekti na lango la malaika wa ndoto njema, na kukonekti na lango la malaika wa ndoto njema. Waanze kuweka muunganiko na wewe, wakupe wepesi kwa jina la Yesu. Pokea wepesi wa ndoto, ukaote ndoto za amani. Biblia inasema kwamba amani ni wapayo mimi, si kama dunia itoavyo. Ipo ndoto ya amani ambayo Bwana ameandaa kwako, nami nakuombea hiyo ndoto iwe kwako, na kuombea hiyo ndoto iwe pamoja nawe, na kuombea hiyo ndoto iwe kwenye maisha yako. Mungu akakufunulie mambo makubwa atakayoenda kutenda kwenye maisha yako. Huko mwingine kuna maono Mungu atakufunulia, kuna vitu Mungu atakuonyesha, kuna furaha Mungu atakupatia, na unaweza kuifanya ndoto hiyo ikawa mwili, ikawa halisi pia, ikawa kitu halisi kwenye maisha yako. Mwambie Bwana, nageuza ndoto hii ikawe halisi.